Bwana Yesu asifiwe. Mimi ni Mwalimu Modest Msafiri, mwalimu wa ndoa, na sasa ninakuletea somo ambalo tumekwisha kulianza, ila sasa tutalipa kichwa tofauti kidogo na lile tulilokuwa nalo la mwanzo, lakini ni mwendelezo ule ule. Kichwa cha somo letu kwa sasa kinaitwa uhakika wa kuwa mwanandoa uliye naye wewe mwanandoa umepewa na Mungu. Lakini pia ni uhakika kwamba mchumba uliye naye kwa wale vijana naye pia ni Mungu amekupa. Lakini pia kwa wale ambao wanatarajia kuja kuoa ama kuolewa, ukifuatana na sisi katika somo hili litakuondoa kwenye shida kubwa ambayo ndiyo tatizo la wanandoa wengi kwa sasa. Katika utafiti wangu niliofanya kama mshauri wa wanandoa kwa zaidi sasa ya miaka mingi tangu nilipoanza, nilieleza mwaka 1997 ndipo nilipoitwa kwa ajili ya ndoa, ingawa sikuwa najua kwa mara ya kwanza ile. Nimeeleza katika somo letu lile la kwanza. Nimesema sasa nikuletee somo hili ili likusaidie mwendelezo kidogo wa kile ambacho ulikiona katika MSTV. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa MS Online TV, karibu sana, tuwe pamoja, tufuatane, na hapa utakuwa na uhakika. Tuliona viko vyanzo vitano vya watu wengi wanavyotumia kupata wake zao na waume zao. Tuliona kipo chanzo cha kwanza kwamba kuna watu wameoa ama wameolewa na watu ambao wametoka kwa shetani moja kwa moja. Lakini tuliona kuna watu ambao wameoa au wameolewa na watu ambao wametoka kwa mtandao. Lakini tukasema wako watu wa aina ya tatu, wameoa au wameolewa na watu ambao wameoa au wameolewa na watu ambao wametokana na jamii. Yaani wameshawishika na marafiki na wachungaji na ndugu na family friends, wakawashawishi kiasi cha kwamba hata kama alikuwa hampendi huyo msichana au alikuwa hampendi huyo mvulana, lakini kulingana na ule umati unavyomshawishi, wale ndugu walivyoshibana, kwa heshima ya hawa watu wengine, anaona hapana, asiache kumwoa huyu mtu au asiache kuolewa naye. Ni onyo tunaendelea kutoa kwamba kumbuka, hata kama watu wangekuwa wanakupenda namna gani, anayeoa ni wewe na anayeolewa ni wewe. Kwa hiyo haupaswi kupata ushawishi wowote ule kutoka kwa mtu, inapaswa kutoka moyoni mwako wewe mwenyewe. Mungu aseme na wewe katika moyo wako kwa ile njia tunayoita amani ya Kristo ipitayo akili zote na fahamu zote, inene ndani ya moyo wako. Hapo ndipo utakuwa na uhakika. Tutajifunza kwa undani, lakini pia kuna watu ambao wanapata waume ama wake kutoka kwenye fahamu zao na kwenye akili zao na kwenye tamaa zao. Tulisoma lile andiko linasema mtu ajaribiwapo asiseme anajaribiwa na Mungu, bali hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivutwa na kudanganywa. Tuliona hilo kwamba tamaa zimedanganya watu wengi. Tuliona mifano ya tamaa mbalimbali za watu ambao wamedanganywa. Kwa hiyo ili uweze kwenda vizuri, hebu nenda kwanza MS Online TV, halafu utaangalia sehemu yetu ya kwanza, halafu ndipo uunganishe na hili linalofuata, itakusaidia sana. Sasa moja kwa moja leo tutagusia vipengele viwili vya wale watu ambao wameoa au wameolewa na watu ambao wametoka kwa shetani moja kwa moja, hawajatoka kwa Mungu. Tuna misiba mingi mpaka sasa katika ndoa, lakini sababu kubwa inayotuathiri sisi ambao tunafanya ushauri kwa wanandoa, sababu kubwa ambayo tunaiona nyingine inayoathiri wanandoa wengi ni wale ambao kwa kweli walikuja makanisani au walikwenda misikitini au walikwenda kwenye ndoa za kijamii au walikwenda kwenye kwa area commissioners, wakasema tunapendana, tumekubaliana, lakini kimsingi ukiangalia sosi, sababu, mzizi, chimbuko la lililoasisi hayo mahusiano ilikuwa ni shetani mwenyewe. Hebu naomba twende pamoja ili tuweze kuelewana. Na sasa nitaunganisha yote, wale wanaotoka kwenye mtandao na wale wanaotoka kwa shetani, ili tuweze kukua na dakika chache, lakini tuweze kuelewana. Moja kwa moja tunataka kuangalia katazo la Mungu kwanza kuhusu kuoa watu katika kitabu kile cha Kutoka Tutaenda kusoma katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 34, tutasoma ule mstari wa 12 mpaka ule mstari wa 16. Hapa ndipo tunapoanzia kwanza, tuone katazo la Mungu. Mungu anasemaje kwa watu wake? Anasema hivi: ujihadhari nafsi yako, usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego kati kati yako, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakata kata maashera yao, maana hutamwabudu Mungu mwingine. Hapo Mungu imeandikwa kwa herufi ndogo, ikimaanisha hutaabudu miungu yoyote ile. Hutaabudu miungu yoyote ile. Biblia inasema hutamwabudu Mungu mwingine. Hiyo M ni kwa herufi ndogo. Hutaabudu Mungu mwingine, kwa kuwa Bwana ambaye jina lake ni mwenye wivu, ni Mungu mwenye wivu. Usije ukafanya agano na wenyeji wa nchi, watu wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao na kuitolea miungu yao sadaka. Mtu mmoja akakuita ukaila sadaka yake, ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao. Hebu sikiliza, nataka uanze kuelewa hapa kitu ambacho tunakisoma kabla sijamalizia ile andiko. Mungu anaonya, anasema usitoe mabinti zako kwenda kuolewa na watu ambao hawamjui Mungu, kwa sababu ukitoa binti yako akaenda kuolewa na watu ambao hawamjui Mungu, yule binti yako ataenda kufanya uzinzi na miungu. Ataenda kuwa badala ya kuwa analala na huyo mume wake, badala ya kuwa unafikiri umemwoza kwa kaka fulani, lakini kumbe Mungu anasema hivi, huyo kaka kwa sababu anaabudu hiyo miungu, wakati fulani huyu dada atakuwa anafanya uzinzi na hiyo miungu yake. Chukua tahadhari sana. Pia hata wewe kaka, watoto wako wa kiume kamwe wasije wakaoa wanawake ama wasichana ambao hawamjui Mungu, kwa sababu wakija kuolewa na watu wa namna hiyo, hao wasichana wakaolewa humu ndani katika kwa watu waliookoka, matokeo yake watasababisha vijana wako hawa wanandoa wako waliooa wafanye uzinzi na miungu mingine, watafanya uzinzi na hiyo miungu mingine. Hebu tumalizie sasa ule mstari wa 16, 34:16. Neno linaendelea kusema, ukawaoza wana wako binti zao, nao binti zao wakaenda kufanya uzinzi na miungu yao, wakawavuta wana wenu wakafanya uzinzi na miungu yao. Usijifanyizie miungu ya kuyeyusha. Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji wa MS Online TV. Nisikilize kwa makini kwa muda huu mchache ambao natumia maandiko haya kukusaidia. Mungu anaonya mtu yeyote ambaye hamjui Mungu hapaswi kuolewa na mtu asiyemjua Mungu. Lakini watu wengi wanajiuliza, wanasema mbona ndoa zetu sisi zina shida, zina matatizo na nini? Kumbe kuna maagano ya siri yaliyofanywa na miungu huko nyuma, kwa sababu watu mlipokuwa mnafanya agano la ndoa ambalo ndilo agano kuu kupita maagano yote, kwa sababu kumbuka, agano la ndoa ni agano la kuchanganya damu, ni agano la kuchanganya familia, ni agano la kuchanganya koo, ni agano ambalo koo mbalimbali kuanzia kizazi cha 4 mpaka kizazi cha huyu anayeoa na kizazi cha 4 cha yule anayeolewa zinachanganyikana. Kwa hiyo ndio maana kwa kwetu Tanzania tuna utaratibu kwa msichana aliyekuwa anaitwa labda John, labda James, anabadilisha jina la baba yake, badala ya kuendelea kuitwa John James atakuwa anaitwa John Levis. Unaona, kama Levis ndiye amekuwa ndiye mume wake. Unaona hiyo shida? Sasa kitu kinachotokea pale, usifikiri ni jina tu linalobadilika, ni kwa sababu huyu msichana ameingia ndani na kufanya agano la ndoa na huyu John na huyu Levis. Kwa hiyo John anafutwa katika ile ramani. Sasa matokeo yake, kama huyu mtu ni mtu aliyekuwa anaabudu miungu, kama huyu mtu ni mtu ambaye hakuwa anamjua Mungu, matokeo yake ni kwamba unajikuta sasa umejiingiza kwenye shida, tena shida iliyo kubwa Tena kubwa sana. Na ndio maana ndoa nyingi, ndio chanzo cha ndoa nyingi tulizo nazo leo kuingia kwenye matatizo haya. Watu wengine wamekuwa wakiniuliza mahali pengi napofanya counseling, napofanya ushauri wa ndoa, napomsikiliza Roho Mtakatifu anielekeze ni tatizo liko wapi, na pengine kama nikigundua tatizo ni hilo, watu wengine wamekuwa wananiuliza, mbona sasa hatukujua? Mbona sisi wengine tulikuwa tuko kanisani? Nataka nikupe vipengele vichache, vipengele kama 10 ambavyo ukivisikiliza kwa makini vinakufanya wewe, pengine adui alivitumia, na kwa kutumia hivyo vipengele ukajikuta tayari umeingia kwenye ndoa ambayo haikutoka kwa Mungu, imetoka kwa shetani. Na hapo mwishoni kabisa tutakueleza ufumbuzi wa jinsi ya kutoka katika ndoa hii. Bwana Yesu asifiwe sana, ndugu mtazamaji wa MS Online TV. Ndoa zote ambazo ni za kishetani zinakuwa na mikataba na makubaliano mbalimbali kutoka kuzimu. Kuna taratibu zenyewe zinatofautiana. Kuna watu ambao wakati wanatafuta wachumba ama wanatafuta watu wa kuoa na kuolewa nao, walienda kwa waganga na pengine wakasema, mimi nimempenda msichana fulani, mimi nimempenda mvulana fulani, lakini naona yeye hanipendi, nimejaribu kila njia, halafu yeye anaonekana kama yuko tofauti kabisa. Yule mganga anakuambia leta jina lake, unaleta jina lake la huyo msichana, msichana anachukuliwa jina lake kwenye karatasi, mnaenda mnamchimbia mahali, unaambiwa labda lete damu ya kitu fulani, labda mnachinja mbuzi au mnachinja mnyama yeyote yule, mnaweka pale kwenye ile damu. Nachotaka kusema, ikiwa wakati unatafuta mchumba ulienda kwa mganga na mganga kakusaidia kwa njia moja ama nyingine kukupatia mchumba yeyote yule uliyekuwa unamtaka, hata kama wewe mwanzoni ulikuwa unampenda huyo mganga, huyo binti ama huyo kijana mlioana naye, mlioana kwa mtindo ambao ni wa kishetani. Kwa hiyo wachawi walitengeneza kule kuzimu na wakakupatia mke. Hiyo ni njia ya kwanza ambayo nilitaka uijue. Lakini wengine wanasema hapana, sisi wala hatukwenda kwa mganga yeyote yule kuoana. Kuna njia nyingi, nimesema ziko njia 10. Sasa nazitaja kwa haraka haraka ili uweze kuangalia kama kuna yoyote ambayo inakuhusu uweze kujijua kwamba huenda shida kubwa ya ndoa yako ni kwa vile mwanzo ulikuwa ni mbaya. Lakini njia ya pili ni kwa njia ya ndoto. Kuna watu ambao wakati wanalala usingizi, anaota yuko anafanya uzinzi. Anaota yuko anafanya uzinzi. Halafu baadaye unashangaa yule mtu ambaye mlikuwa mnafanya uzinzi, na wakati mwingine hawi yule yule, anakuwa ni mtu mwingine. Baadaye labda umeota ndoto usiku wa leo na ukaota tena juzi tena, halafu leo sasa unapata mchumba anakuja kukuchumbia. Mara nyingi kuna kuwepo na connection za kipepo katika mazingira ya ndoto za namna hiyo. Kwa hiyo kama ilivyotokea ilitokea hivyo, kumbuka hapo pia ulijiingiza kwenye maagano ya kufanya uzinzi na miungu wewe bila kujua. Lakini pia njia ya tatu ni unapoamua kutafuta mtu ambaye ni mmeo ama ni mkeo wa to be, ni mchumba, alafu aidha wengine mnaanza kwenye urafiki au kaanza kutafuta rafiki, lakini ukaona kwamba huyu mtu yani moyoni kabisa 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 unajisikia ndani huyu mtu unamchukia machukizo makuu sana. Yani hata ungemuona mahali fulani ungetamani umteme mate. Alafu baadaye ghafla binivu ukajisikia unampenda sana kupitiliza. Wakati mwingine kunakuwa kuna roho ile iliyokueleza huyu mtu hakufai, na unakuta kwamba kuna vitu vimefanyika katika ulimwengu wa roho na yule mtu ndiye amevifanya, na ndiyo maana wewe umejikuta umempenda ghafla. Hiyo ni njia nyingine ambayo kwa kweli unapaswa kuwa nayo makini kama ulipata mume wako au mchumba wako mwanzo wenu ulianza katika mazingira hayo. Lakini pia inawezekana unapozini na mwanamke au mwanamume halafu humpendi kabisa kabisa, halafu ukazidi jinsi siku zinavyozidi, mnavyozidi kufanya uzinzi ndivyo unavyozidi kumpenda, mnavyozidi kufanya uzinzi ndivyo unavyozidi kumpenda. Kumbe Kuna maagano yule mtu anafanya. Kuna watu wengine wanachukua kile kitanda chenu cha uzinzi wanakipeleka kwa waganga, wanakifanyia mazindiko. Ndio maana baada ya muda unajikuta kwamba unaendelea kumpenda. Lakini ziko sababu nyingine. Sababu nyingine ni wakati mwingine unapojisikia unatamani kuolewa na mtu hata kama huyo mtu ana mke mwingine, au hata kama huyo mtu ana mume mwingine, unatamani kuolewa naye mtu ambaye ana mke mwingine, eh? Wakati mwingine unapojikuta kwamba huyo mtu ni baba fulani, ni mama fulani, lakini kuna vitu ndani ya moyo wako vinakusukuma sana kuolewa na yule mtu, au unatamani yule mtu mke wake angekufa, au unatamani yule mtu mume wake angekufa, halafu ndipo umuoe. Niliwahi kukutana na kisa fulani cha namna hiyo wakati fulani katika kanisa fulani. Nilikuwa nafanya semina, alafu katika ile semina tukakutana na mabinti. Wale mabinti wakawa wanafanya maombi mazito ya siku 3 ya kufunga na kuomba ili wanaume fulani ambao wenyewe walikuwa wanatamani wake zao waweze kufa, halafu hao wanawake wakifa waweze kuolewa nao. Sikiliza, inawezekana kuna hiyo hamu, unatamani sana, umekuwa ukitamani sana mtu fulani afe, halafu ndipo wewe yule baba ndipo sasa aje akuoe wewe. Sikiliza, kunakuwa na connection fulani ya shetani kutaka kukuondoa kwa mpango wa Mungu, halafu anakuletea mawazo ya namna hiyo, na wakati mwingine unaweza hata ukaota ndoto. Lakini jambo lingine, kwa sababu tunataka kwenda na wakati, unaweza unapoota mara kwa mara unavaa shela au unavaa suti ya harusi, halafu hiyo suti unayoivaa unaivalia katika mazingira hatarishi sana. Unavaa suti ya harusi na pengine wakati mwingine unaweza kumuona bibi harusi kabisa anakuja, mnafunga ndoa, lakini aidha mnafunga ndoa makaburini, au mnafunga ndoa kwenye shimo refu mahali pa kutisha, au mnafunga ndoa kwenye giza totoro, au mnafunga ndoa katika mazingira ambayo ni ajabu, au unavalishwa pete ya uchumba katika mazingira kama hayo hayo. Hapo wakati mwingine kuna nguvu za giza zinafanya connection na mawasiliano na wewe, kukutafuta wewe katika ulimwengu wa roho. Hivi vitu tunavyoongea ni vitu ambavyo viko katika ulimwengu wa roho zaidi. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, ndio maana nimesema nikuletee kwanza ufafanuzi wa kutosha ili uweze kuelewa. Kama wakati wewe wakati ule unaanza kuolewa au unaanza kuoa, kulikuwa na hali za namna hiyo. Kumbuka hapo kulikuwa na maagano ya kufanya uzinifu na miungu. Kumbuka somo letu linaonyesha jinsi watu wengine walivyoweza kuingia kwenye tabia hizo, kwenye ndoa ambazo hazikuwa mpango wa Mungu na ilikuwa ni mpango wa Ibilisi kabisa kabisa. Ndugu yangu mpendwa, iko sababu nyingine. Rafiki, unaweza unapokuwa na rafiki ambaye anapokupa nguo au anapokupa zawadi mbalimbali au anapokupa vitu mbalimbali, unashangaa moyo wako ulikuwa haumpendi, lakini vile vitu ndivyo vinavyokuvuta ukasababisha unampenda. Kuna watu wengine wanakwenda kwa waganga wa kienyeji, wanaambiwa nenda kamnunulie zawadi mtu fulani, halafu ndipo uweze kumpatia. Kwa hiyo ukipata zawadi au ukipata kama ni chakula, labda mwingine anakuandalia chakula mahali fulani, ukapata chakula mahali pale, kumbuka inaweza ikawa ni chanzo kama wakati ule unapata hiyo zawadi au wakati ule unapata hicho chakula, moyoni mwako kabisa ulikuwa humpendi huyo mwanamke au ulikuwa humpendi huyo mwanamume, lakini baada ya kumaliza tu kula kile chakula ukashangaa umempenda sana. Ndugu yangu, kumbuka wakati ule wakina Meshaki, Shadrach na Abednego walipokuwa wamechukuliwa utumwa katika nchi ya Babeli. Hatutasoma hilo andiko katika Daniel ile sura ya 3 nafikiri, hatutaenda kule, lakini walipokuwa wamehamia katika ile nchi ya utumwa, kitu kilichofanya ni Daniel sura ya kwanza. Kitu kilichofanyika ambacho mfalme alifanya ili aweze kubadilisha mawazo yao, abadilishe nia zao, abadilishe Mungu wao, abadilishe kila kitu. Alichokifanya aliwaambia hivi: mkubali tu muweze kula chakula chetu. Chakula kina uwezo wa kubadilisha vitu vingi katika ulimwengu wa roho. Ndiyo maana kama ilitokea wewe ulikuwa humpendi kabisa huyo mwanaume, ulikuwa humpendi kabisa huyo mwanamke, lakini baada ya kula chakula chake au baada ya kuvaa nguo zake au baada ya kuchukua zawadi zake fulani fulani, ukajikuta ndio moyo wako umevutwa moja kwa moja, haubakizi hata kidogo, hata huwezi kuwaza chochote juu ya hali iliyokuwepo hapo nyuma. Hilo pia linaweza likawa ni tatizo lingine. Tena linaweza likawa ni tatizo lililosababisha Jiingiza kwenye hali za namna hiyo. Ndugu yangu msikilizaji, mtazamaji wa MS Online TV, kuwa makini sana. Nataka kwenda kuchimbua. Ninajaribu kuchimbua ili uweze kufikiri, uweze kurudi nyuma, kipindi cha nyuma. Ha? Twende kwenye hoja nyingine. Kama ulikuwa na mtu ambaye wakati wa usichana wako, hii inazungumza na habari na wasichana. Kulikuwa na mtu wakati wa usichana wako ulikuwa humpendi kabisa kabisa kabisa, halafu ukashangaa huyo mtu akakubaka. Baada ya huyo mtu amekubaka ukaanza kumpenda na ukasema acha uolewe naye. Au kama kulikuwa na mtu ambaye wewe ulikuwa humpendi kabisa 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 kabisa, halafu huyo mtu hakukubaka, lakini akawa ametumia njia za ujanja ujanja ambazo mara nyingi ni mikataba ya kiungu ya kipepo, halafu ukajikuta umelala naye, ukajikuta umeolewa naye kwa sababu tu amekupa mimba. Kama hali za namna hiyo zilitokea, ujue pia kulikuwa na kuabudu miungu katika wakati fulani. Kwa hiyo ulikuwa unafanya uzinzi na miungu katika mazingira hayo. Ndugu yangu, tunazungumza mambo yaliyoko katika ulimwengu wa roho. Ndio maana nataka kukuletea somo hili ili uweze kulielewa, ulielewe sawa sawa. Au inawezekana katika maisha yako huko nyuma pengine uliwahi kuota ukifanya uzinzi na maiti, au mnyama fulani. Labda tusome kwanza katika makatazo yale niliyokuwa ninasema ya kibiblia katika kile kitabu cha Kutoka sura ile ile ya 22, tusome ule mstari 22, ule mstari wa 19. Kuna jambo moja muhimu sana nataka nikukumbushe, Mungu alishalionya. 22:19 Kutoka, Biblia inasema mtu awaye yote alalaye na mnyama sharti auawe. Kwa nini Mungu aliweka hilo sharti kwamba mtu yeyote atakayelala na mnyama sharti auawe? Ilikuwa ni kwa sababu mtu yeyote anapofanya hiyo kitu au anapolala na mnyama anakuwa tayari amepagawa mapepo fulani, na hayo ni mapepo ya zinaa. Yale mapepo ndio yamemuongoza kule. Sasa huyo mtu anakuwa anafanya connection, anakuwa anafanya maunganiko na yale mapepo na ile minyama na wale wanyama, kwa anakuwa anaabudu miungu katika wakati ule. Lakini yeye hajui, anashindwa kujielewa. Nina kijana mmoja nilikuwa namfanyia counseling wakati fulani. Yule kijana alikuwa anafanya uzinzi na mbuzi, mwingine alikuwa anafanya, mwingine ilikuwa mahali pengine alikuwa anafanya uzinzi na nguruwe. Ha? Anasema nguruwe ni mnono sana, ndio maana anafanya uzinzi naye. Okay. Kwa hiyo hali hizo zilikuwa ni hali za hatari sana ambazo zinaleta madhara. Biblia imeonya, na kama ilitokea wewe ukaolewa na mtu ambaye pengine alikuwa anafanya uzinzi na wanyama, na ile miungu, yale maagano yalikwisha kufanyika na wale watu, unapaswa kufika mahali ujue kwamba ndoa yenu inaleta shida kutokana na hayo maagano yaliyofanyika, na wakati mwingine wewe ulikuwa hujui. Ha? Twende kwenye hoja ambayo ni ya mwisho. Unapopewa zawadi na mtu, na hasa hapa ni hasa perfume, ukajipulizia, baada ya kuwa umejipulizia hizo perfume, labda hasa ni kaka unapewa perfume na dada, halafu baada tu kujipulizia zile perfume unasikia ile harufu ya yule msichana ikakuingia moja kwa moja. Wakati mwingine harufu perfume zingine zinakuwa zimewekwa kwenye maagano fulani ya kipepo, na hasa yanayoendeshwa na nguvu za giza zinazoendesha zinaa katika ulimwengu huu. Kwa hiyo ndugu yangu, unapaswa kuwa makini ikiwa mambo hayo ndiyo yaliyokupata. Lakini nataka nikueleze kitu kidogo pia, kwa sababu nilisema nataka niunganishe na hii ya watu ambao wanafanya uzinzi kwenye mtandao. Inawezekana wewe unafanya uzinzi kwenye mtandao. Niliwahi kufanya counseling ya ndoa moja, tatizo nilipokuja kuligundua, kumbe huyu mtu alikuja kuoa, lakini alikuwa anafanya uzinzi kwenye mtandao. Nadhani nikisema unazini, unafanya uzinzi kwenye mtandao, wale wengi mnanielewa. Au wengine ni wapenzi wa picha za uchi, unapenda kuangalia watu walipokuwa uchi. Au wengine mnapenda picha za ex. Kama unapenda picha za ex, kuna roho fulani ya zinaa ambayo inakuingia, ambayo inatoka kuzimu. Baada ya hiyo pepo kwa kweli imekuingia, baadaye unaweza kujikuta unampenda msichana fulani. Kama ukimpenda msichana fulani, ni connection inakuwa imetokana na yale mapepo yaliyokuingia kupitia hiyo connection, halafu na kwenda kuolewa naye. Oh, kuna ndugu yangu mmoja nilikuwa nazungumza naye. Huyu ndugu yangu, kwa haraka haraka nikupe ushuhuda huu mfupi sana kama sekunde moja chache hivi. Huyu ndugu yangu yeye alikuwa ana rafiki yake walikutana kwenye mtandao. Naposema walikutana kwenye mtandao, walikutana kwenye Facebook. Wakaambiana tunapendana, tunapendana, wakatupiana picha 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 kama ambavyo watu wengi mnafanya. Baada ya kuwa amemtupia picha yule ndugu, baadaye wakakubaliana kwamba awe anampa nauli yule msichana. Akawa anampa nauli, akawa anampa huduma nyingi nyingi kwenye M-Pesa.
na Tigo Pesa, Airtel Money kwa njia ya namna hiyo. Baadaye akawa anamwekea pesa kwenye akaunti yake, baadaye akamwekea pesa nyingi. Yule msichana akaanza kubadilika, akawa tajiri, akaanza kutambia wasichana wenzake huko, akaanza kubadilika maisha kabisa. Siku moja yule kijana akamwambia, sasa nimekuwa nakuhudumia sana, hebu nakuomba uje mahali fulani tukutane, sitaki kutaja ni wapi, uje tukutane mahali fulani kwenye hoteli moja kubwa nzuri sana ya kimataifa. Yule binti akakutana na yule kijana kwenye hiyo hoteli. Kuja kukutana naye ni kijana mzuri na nini, akamwambia kumbe ndo wewe, wakakumbatiana, wao, kumbe ndo wewe, tumeanza mahusiano siku nyingi kwenye mtandao na tumepanga kuoana, nashukuru sana kwamba tumepanga kuoana. Yule kijana akamwambia sasa ni wakati huu wa kunywa chai, nafikiri ni vizuri unywe chai. Yule kijana alikuwa na chupa ya chai, akachukua ile chupa ya chai akafungua. Alipofungua alikuwa na kikombe kidogo tu cha kunywa chai, akamimina chai. Ile chai ilikuwa sio chai, kumbe ni damu. Akamimina ile chai, msichana anashangaa, lakini pale pale anajikuta kwamba ana hali yake sio ya kawaida. Akajikuta, ndugu yangu, kwa sababu nataka kufupisha maana hapa tuko kwenye mtandao, sitaki kueleza muda mrefu. Akajikuta anakunywa ile damu ndiyo chai, na baadaye huyu msichana akaenda kuolewa na huyu kijana. Baadaye mambo yaliyotokea ni hatari sana, na ndoa ile ikawa haipo tena, na kusudi ilikuwa ni kumuingiza huyu mtu kwenye maagano. Ndugu yangu, naomba nikueleze kwa haraka haraka, maana tunaenda kumalizia sasa. Nataka tumalize kabisa jambo hili. Twende katika Ezra 10 na ule mstari wa pili. Tutakwenda kumalizia pale katika Ezra 10 na ule mstari wa pili ili tuweze kuelewana sawa sawa, tumalize kidogo. Lakini pia matatizo haya ya kuoa watu ambao wametoka kwenye mitandao na kuoa watu ambao wametoka kwenye maagano ya shetani kwa njia za mitandao au kwa njia nilizozitaja hapo juu, zinaweza kumletea mtu shida kubwa sana, na wengine kwa kujua au kwa kutokujua. Kama nilivyokueleza, kama ilitokea katika hali ya namna hiyo, lipo jambo ambalo unapaswa kulifanya. Tunasoma katika kitabu cha Ezra sura ya 10 na ule mstari wa pili. Ezra sura ya 10 na ule mstari wa pili ndipo tunapotaka kusoma sasa. Ezra sura ya 10 na ule mstari wa pili. Nianzie ule mstari wa kwanza. Basi hapo Ezra alipokuwa akiomba na kuungama akilia na kujiangusha kifudifudi mbele za nyumba ya Mungu, wakamkusanyikia katika Israeli wote kusanyiko kubwa sana la wanawake na wanaume na watoto, maana watu wao walikuwa wakilia sana. Hata Shekania mwana wa Yehieli, mmoja wa wana wa Elamu, akajibu akamwambia Ezra, sisi tumemkosa Mungu wetu. Hapo ndipo ambapo nataka tumalizie. Sisi tumemkosa Mungu wetu, nasi tumeoa wanawake wageni na watu wa nchi hizi, lakini kungaliko tumaini kwa Israeli katika jambo hili. Naomba niseme Mungu Ezra anamtumia nabii, anatumia anamwambia, hata kama kulifanyika mambo kama hayo, bado iko tumaini, bado iko njia, bado liko jambo la kufanya. Ndugu yangu, kwa sababu ya muda wetu ambao umekwisha kukimbia na hapa ni kwenye mtandao, nataka nikueleze mambo machache ambayo unapaswa kufanya ikiwa ndoa yako imepita katika msukosuko mkubwa, lakini ukifikiria au ukizungumza na mmeo au na mkeo kwa uwazi kabisa, mnakumbuka kumbe kulikuwa na shida ya namna hiyo huko nyuma, na pengine mlifichana, hamkuwekana wazi. Jambo la kufanya la kwanza, mnatakiwa kutubu. Lakini toba hiyo inakuwa ni toba ambayo unatakiwa kupata ukombozi, kwa sababu toba peke yake haitoshi. Lazima ufikie mahali upate ukombozi, kwa sababu hiyo ndoa mliojiunga, hayo maagano mliofanya na kuzimu, hayo maagano mliofanya na mizimu, hayo maagano mliofanya ama kwa kujua au kwa kutokujua, ilienda mbali sana. Lazima ufike mahali utafute mtumishi wa Mungu ambaye ana uwezo wa kufanya na wewe maombi ya ukombozi, alafu akakukomboa kutoka katika, akaichukua nafsi yako, kwa sababu watu wengine zinachukuliwa nafsi zinaenda kufichwa kule. Unaoa mtu ambaye sio yeye, unakaa na mtu ambaye sio yeye miaka yote, ndio maana unapata matatizo katika ndoa yako. Na kama una hali ya namna hiyo, una tatizo la namna hiyo, unapaswa moja kwa moja kumtafuta mtumwa wa Mungu ambaye ni mtu ambaye anaweza kukufanyia na wewe Maombi ya ukombozi, maombi mazito, maombi ya kina, maombi ambayo yataifufua na kuiokoa ndoa yako. Ubarikiwe sana. Mimi kwa sasa nitaomba kwa kifupi, na kama wewe una shida ya namna hiyo katika ndoa yako, funika macho yako hapo ulipo. Nataka kukuombea, na hata kama utasikia kuna nguvu fulani zinatokea katika maisha yako na kuna mabadiliko, hata kama utaanguka huko uliko, usijali. Endelea kuomba kwa muda mrefu, kwa sababu mimi nitaomba kwa kifupi, lakini hayo maombi yatakuwa na moto wa Roho Mtakatifu na upako wa kawaida usiokuwa wa kawaida. Kwa hiyo yatafanya mabadiliko makubwa sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya watu hawa ambao Bwana wamemimina mioyo yao, na wengine wanajua ya kwamba pengine kwa kujua au kwa kutokujua walifanya maagano na nguvu za giza wao bila kujua, na kwa hiyo wakajiingiza kwenye ndoa za namna hiyo bila wao kujua, au hata kama walijua. Ninawaombea katika jina la Yesu Kristo, ninafunga hizo roho zilizowafunga, ninachukua nafsi zao kule zilikokuwa zimefichwa na zirudisha kwenye miili yao kwa moto wa Roho Mtakatifu. Ninaagiza moto ukufuate mahali popote ulipo. Geuka sasa na badilika sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen.